Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alwahid alahad alfardi samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Thumma salatan wa salaman daimaini wa mtalazimaini ala almab'uth rahmatan lil alamin wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuweza kutujalia siku hii ya leo tena tumekutana kwa ajili ya kukumbushana, kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Wamesema waliotangulia, kila mmoja amejaribu kuwekeza juhudi zake kuhakikisha kwamba tunaufahamu huu Uislamu, japokuwa tunaishi nao, lakini tunaufahamu kwa mafundisho yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kikao chetu hiki ni moja katika vikao vya kheri. Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitab lakana khairu la. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi Waislamu tumeitwa kuwa ni umma bora. Kila umma ulikuwa na nabii wake na miongozo yake na maisha yao na falsafa zao katika maisha, lakini umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umekuwa katika daraja ya umma bora. Kwa sababu gani? Kwanza, hatuishi kuamrishana mema, kulinganiana, hatuchoki kulinganiana na kuitana katika kheri, na pia hatuchoki kukatazana mabaya. Wenzetu waliopita walikuwa wanafanya hii kazi, Bani Israeli waliamrishana mema wakakatazana mabaya. Mwisho wa yote, wale mashehe wao, viongozi wao walichoka walipoona watu hawasikii, waliamua kuacha. Walipoamua kuacha, maovu yakaongezeka, ubaya ukaongezeka, ikafikia mahala watu wakawa wanafanya zina hadharani, na watu hawa wakatazi, bali wanaambizana, we Gabrieli, bora hata mngeingia hapa pembeni, hapa njiani, kila mtu anapita anaona mnayoyafanya. Tuache. Watu wanaendelea kufanya. Mauaji yakakithiri sana, ubaya ukawa mwingi mno. Mwisho wa yote, Mwenyezi Mungu alikuwa anapitisha hukumu zake za ghalka. Tunaona watu walikufa maji, watu waliangukiwa na milima, watu miji yao iliwashwa moto, Ni kwa sababu watu wameamrishana mema na kukatazana mabaya, wakaamua kuacha, wakawa wanaishi maisha wanayoyataka. Sasa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, toka mtume ametuachia huu Uislamu, imekuwa ni mila yetu na desturi yetu kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Ndio leo na vimvua vinanyesha na riziki zinapatikana na watoto tunawapata na maisha yanakwenda. Usione wewe pengine hufanyi kazi ya kuamrisha mema, huna sauti. Kuchukia kwako pia kunafanya tunapata baraka. Kule kuchukia maovu yanavyofanyika, ukashindwa kusema, ukawapata wasemaji ukawasikiliza, na moyo wako ukawa umechukia, Allah naye anatia baraka katika riziki zake, katika maisha yetu, na Mwenyezi Mungu anatufungulia katika hayo. Ndio maana mara nyingi mimi wanasema Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Mwenyezi Mungu amejalia wanaume kuwa ni wasimamizi juu ya wanawake. Usije ukaona kwamba umeonewa. Kumbuka pia kuna aya nyingine ndani ya Qur'ani, Mungu anasema minal mu'minina rijalun. Hii aya ya pili Mwenyezi Mungu alivyoileta hakumaanisha urijalu hapo ni wa kuvaa suruali kwamba huyu ni mwanamume. Mungu kataja minal mu'minina rijalun, manake wako waumini wanaume na wako wanaume waumini wanawake. Manake wako wanawake wana sifa kama za wanaume, wanapambana katika maisha, wanapambana katika elimu, wanapambana katika dini, wanapambana katika kutoa, wanapambana katika kujenga, wanapambana kuhakikisha maisha yao yanakwenda sawa sawa. Tumeelewana vizuri? Hawa Mungu ameita minal mu'minina rijalun, manake hata wewe mwanamke unaweza ukawa una sifa ya kiume kwa kule kupambana kwako katika ibada, katika maisha, katika biashara na mambo mbalimbali unayoyafanya. Mungu amekuinua. Mungu hajakutupa. Mungu anakuhitaji. Mungu anataka wewe upambane. Elimu hizi tumegawana, ziko elimu mbalimbali. Na pia katika elimu hizi wako wanawake wamewazidi wanaume elimu. Uongo kweli? Na wanatoa madarisi humu. Wana vyuo, mashekhati hao, mahajati hao, wana vyuo na wanatoa darsa ambazo mpaka wanaume na wao wanatamani kwenda kusoma kwao. Na Mungu ametupa sifa tofauti. Kweli mimi mwanamume najua kila kitu, msimamizi, lakini kuna mambo pia hata madogo madogo huwa yanatushinda, nyinyi mnatusaidia. Leo asilimia kubwa ya maisha tuliyokuwa nayo, akina mama wengi ndio wanaotunza waume zao. Uongo kweli? Yuko nyumbani anauza pipi zake, karanga, sijui matango, nyanya, hiki na hiki. Mwanaume yuko anazurura huko, anashinda kwenye mipira, anashinda kwenye kahawa huko. Akirudi jioni anauliza, hamjapika chochote? Uliacha? Manake mnafanya mambo ambayo hata sisi hatuyafanyi. Wako wanawake wenye akili, anajua ameolewa asilale, ana watoto, ana ndugu, pia wanahitaji mchango wake, lakini yafanyike katika taratibu za Kiislamu. Kuna kisa wallahi unaweza ukasema labda pengine darsa na kupendeleni akina mama. Mimi nimewahi kuoa mke wangu wa kwanza baada ya kuingia katika Uislamu, nikasoma soma alhamdulillah, nikasafiri safiri kwa ajili ya safari za masomo, nikaamua nikae nyumbani. Watu wakawa wananiambia, mchungaji, mbona huowi? Huku kwenye Uislamu ruksa, wawili, watatu, wanne, ukiwa mbovu sana hata huyo mmoja. Mbona wewe unahangaika tu, unafanya kazi ya kuwalingania watu na kuwahimiza waoe, lakini wewe mwenyewe hutaki kuoa? Sio kwamba nilikuwa naogopa ule ugeni katika mambo katika dini. Unaweza ukaoa mwanamke akakurudisha kule kule kwenye ukafiri ulikokuwa zamani, na wewe ushavua misalaba, umekabidhi kila kitu, unamkuta tena mkeo anakuambia leo twende disco, umenielewa sijui, mimi sijazoea, unajua maisha ya mjini humu. Ha, mimi niende nikalianze disco tena, lile la kanisa limenishinda, nimeliacha, nikaanze tena ili la hip hop, ili la pressure inapanda, pressure inashuka, nitaliweza? Unaangalia wapi uende. Lakini kumbe Mwenyezi Mungu ananiambia nitakupa elimu ya kina mama. Wamenizongazonga, nikaamua ngoja nioe. Nikaingia nyumba moja ya Kiislamu, kamkuta binti, nikatangaza kumposa. Mamaka akasema haiwezekani binti yangu kuolewa na mtu anayetoa mawaidha tu msikitini. Mtihani wa kwanza huo. Tena wameambizana ndugu, utampelekeje mtoto kwa mtu ambaye kazi yake yeye ni mawaidha tu na anatusema sana? No. Nikaona yale yale niliyokuwa nayafikiria mimi. Nikajaribu kukaa, wakambembeleza, nikaambia msibembeleze, hapa riziki yangu haipo, niacheni. Asubuhi nikaamka, nikaenda fi sabilillah tablighi huko, piga mawaidha, nisahau yale maneno, lakini kazi nayoifanya ndio inakuja kichwani. Hivi mimi nitapata mke mtoa mawaidha? Kumbe wanaooa ni wale ambao hawatakiwi kutoa mawaidha. Lakini mbona hao wenzangu naotembea nao wanawake na wao wanatoa mawaidha? Likapita hilo. Akaja mwingine akanishawishi, akiwemo marhumu Sheikh Arif bin Khilef, Mungu amrehemu. Sheikh aliniita dukani kwake, alikuwa na kijiduka pale Iringa, anauzauza vitu vya Zanzibari Zanzibari hivi nini, basi watu wamemzoea. Akaniambia, Sheikh Isa, njoo, nataka nikupeni tathmini ya hawa kina mama. Nikaenda kwa Sheikh, haya vipi mwenzangu, huowi? Nikaambia Sheikh, wa kumuoa yuko wapi? Akasema hebu simama hapo nje hapo, angalia wanaopita wanarudi, wengine wanajabu, wengine hawana. Hebu tafuta mmoja basi, alafu niletee jibu huku ndani. Nikasimama pale nje, mwenye hijabu alipita huyu, tena mtu mzima yuko na mwanaye, wote hawana shungi, visketi, unajua uko bara huko, visketi na viguo vyao. Nikaambia Sheikh, yule niliyetaka kumuoa kaolewa na ana mtoto, kapita hapa. Tuseme la ilaha illallah. Nikamwambia umemjuaje? Nikamwambia ni mmoja tu amepita hapa, ana hijabu na anaonekana ana mtoto mdogo kambeba mgongoni, wengine wote kala anaam, kama wanyama tu.
Sasa niliyetaka kumwoa shekhe kaolewa na ana mtoto leo hii, amepita amekwenda. Akanambia kaa hapa, tukazungumza yakapita. Nikaenda kupeleka maneno sehemu nyingine. Ugeni katika dini mtihani kweli kabisa, Uislamu huu una mtihani. Nimepeleka maneno, kaja binti, badala ya mimi kwenda kumwangalia yeye yukoje, kaja yeye. Tuseme la ilaha illallah. Sina una mfuata nyumbani kwao ukamwangalie bibi yake yuko hapo na ndugu zake wako hapo. Aliposikia tu kuna mtu anataka kuoa, umenielewa, kafunga safari yeye, kaja kuniona mimi. Na ni kipindi hicho mimi nakaa msikitini, huo msikiti una nyumba za wageni. Sasa sisi tuliosilimu tuko karibu wanne, tuna vyumba vyetu kama viwili hivi, tunaishi hapo, tunasoma hapo. Tumekubali udhalili wote, tumekubali ili dini iweze kufika kwetu. Kaja yule binti, ushungi wenyewe akatupia tu kanga hapa kichwani, anayo mara imedondoka, mara anairejeshea, anaidondoka. Akauliza, hapa nasikia kuna mtu anaitwa Isa John Luvanda yupo hapa? Nikawatizama wale wenzangu, wale wamekaa kimya, mimi nikajibu kwamba hayupo. Hayupo. Akatoka yule binti. Baadaye nimeingia kusala alasiri, baba yake akanambia, wewe umetaka mke, sasa tumekuletea mke umuone, nasikia umesema wewe kwamba haupo. Nikaambia kweli sipo kabisa, nisikudanganye mzee, sipo. Kwa nini? Nikaambia hapana, Allah bado hajanifungulia riziki yangu. Wakanambia wazee, basi huyu bwana si muoaji, muacheni tu, mpeni maiki au anaadhini hapa msikitini, aite watu kwenye swala kama mabilali hawapo, na kila dakika baada ya swala asimame dakika 5 asome kitabu cha Fadhailul A'mal, akae chini. Ndio maisha yake kayachagua hayo. Sasa nahangaika, natafuta wapi nitoke. Maisha yetu tunayoishi, tuko darasani, wapi unakwenda? Wako wanawake wa aina, akipewa 10,000 na mmewe anatoa 2,000. Siku hizi kuna viboksi vile mnaita vibubu vile, anatumbukiza mle ndani, alafu funguo ile anaambia mpelekee mama yako kule daraja bovu kule bibi yako, aweke ile funguo. Kwa mwezi ana 60, miezi mitatu 180,000, kwa miezi 10 ana 600,000. Mwanamke mmelala nazo ndani, maanake hata chakula kikikosekana anatoa ile ile, anafungua, anatumia hela. Ukirudi wewe jioni anakuambia nimechukua kwa mama Hussein hapo 10,000, anatudai. Umenielewa? Sijui ndio hiki chakula tumekula, na wewe kwa furaha unamlipa, na yeye anaenda kurudishia pale pale kwake. Tuseme la ilaha illallah. Mungu atufungulie kila la kheri, Allah atunawirishe katika hili. Kwa hiyo nyinyi akina mama mnazo huruma. Ndio maana hadithi moja ya Mtume Muhammad, nimalizie hapo Bwana Tito. Hadithi moja ya Mtume Muhammad alimsimulia mtoto mdogo aliyesema bado mdogo namna hii, kwa ile huruma ya mama yake. Huyu mtoto alikuwa ananyonya, alitoka naye nje ya nyumba yake akakaa pale anamnyonyesha mwanaye. Unajua kina mama, ndio maana anasema wana huruma. Anaweza hata ikawa kwenye gari mnasafiri, mtoto akilia anaweza akatoa ziwa lote nje, hata wanaume wanaona, anampa mwanaye, anafanyeje? Anamnyonyesha. Hakuna anayesema hili ziwa limekaaje au limefanyeje. Yeye huruma yake mtoto afanyeje? Anyonye. Wala hakuna mwanamume anayefikiria kwamba hili ziwa linahitajika au linafanyeje. Yule mama alipotoa ziwa na mnyonyesha mwanaye, alipita kijana mzuri sana, yuko juu ya kipando cha farasi, ni mzuri mno. Mama ukampiga ule moyo ule, akasema ya Rabbi, mwanangu akikua nijalie awe kama yule. Kwa ile huruma.
Mwanangu akikua awe kama huyu kijana mzuri, msafi, kipando chake kizuri, yuko juu ya farasi. Mtoto aliposikia yale maneno, mtoto wa miezi 9 au miezi 10, hajaanza hata kusema, aliposikia yale maneno yale, aliacha ziwa la mama yake kunyonya, akamtizama mama yake anakotizama. Alafu alipomwona mama yake anamtizama yule kijana, na yeye akamtizama yule kijana. Maneno ya yule mtoto alimwambia mama yake, akaomba dua. Baada ya ile dua ya mama yake, na yeye akaomba dua akasema, ya Rabbi la tajalni kamithliha, e Mwenyezi Mungu, katika maisha yangu usinijalie kuwa kama yule kijana. Mama aliogopa, alipata hofu, alitaka kumtupa mtoto, hajafikia kusema, alitaka kuingia ndani afichame. Lakini bahati mzuri mama alitulia, anajiuliza huyu mtoto kwa nini kasema haya maneno. Zilipita siku kama wiki mbili, yuko nje tena amekaa, nasema kwa haraka haraka, yuko nje amekaa anamnyonyesha mwanaye. Alipita bi mkubwa kikongwe kabisa, anapigwa mawe, mwili wake unavuja damu. Mama kwa kule kushtuka akisema, ya Rabbi, nijalie mwanangu yasije yakamkuta kama ya huyu bi mkubwa akadhalilika. Mtoto akaacha ziwa, akamwangalia mamake, akaja kumwangalia yule ambaye anazungumziwa na mamake. Mtoto alimwambia mama yake kwa kuomba dua, akasema, ya Rabbi, nijalie mimi nikiwa mkubwa niwe kama yule bi mkubwa anayepata tabu. Mama kaona hapana, nimekuombea dua njema mwanangu hutaki. Nimekuombea leo Mungu akukinge na mabalaa, mwanangu nataka mabalaa. Nani anayekusemesha? Mtoto akasema, ananisemesha yule anayewasemesha viumbe wote duniani ambaye ni Allah. Mama yule kijana wa kwanza, hakuna dhambi aliyoikataza Mwenyezi Mungu ila yeye akaifanya. Na mimi nataka niingie kwenye maovu kwa mavazi yake na nguo zake na kipando chake. Huyu bi mkubwa anapigwa mawe. Kwanza maisha yake hajawahi kuolewa, hajawahi kuzini, wala hajawahi kula cha mtu. Mama, hii ndio dunia. Wale unaoona wazuri ndani yake ni wabaya, na wale unaona wabaya ndani yake ni wazuri. Mama, ishi katika maisha kwa kuangalia yale unayoyafanya. Nimalize nimkabidhi ndugu yangu Tito hapa, tuseme inshallah. Jana tulitangaza tutakuwa na dua leo na inshallah itakuwepo. Tunaenda kwa wakati kutokana na muda wetu unakuwa ni mdogo, lakini iko siku inshallah tutakuja pata muda mzuri, tuseme mengi na tufanye mengi, tuseme inshallah. Tumebanwa na muda. Jana tulitangaza kuwa tutakuwa na dua hapa, na alhamdulillah dua yetu tutaifanya, na pia tuliahidi kugawa kombe dawa. Ili kombe dawa limefanya makubwa sana hapa Zanzibar, hasa kwenye kongamano letu tulilolifanya Mahonda. Mpaka kina mama wa Mahonda leo wanatamani turudi, lakini tumewaambia safari hii hatuna nafasi. Tumekwenda baadhi ya miji na hili kombe dawa watu mambo yao yamefunguka biidhnillahi taala, na Mwenyezi Mungu atusimamie. Ningekuwa na muda ningekueleza visa vitatu vilivyofanyika pale Mahonda, na kila mmoja akasema, Sheikh, alhamdulillah, umefungua haya majambo yashatusumbua miaka hapa. Hakikisha leo unapata kombe lako dawa, tuseme inshallah. Na tulizungumza kwamba upate chupa zako hizi tatu kwa uchache kwa ajili yako, kama ni wewe mwenyewe kuutengeneza mwili wako, kama una biashara juu ya kuitengeneza biashara yako, kama ni watoto juu ya kuwatengeneza watoto wako, mpaka wengine nyumba zao hazilaliki. Chukua japokuwa chupa moja katika hizo, uende ukaitengeneze nyumba yako, uone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyofanya. Kuna mtu mmoja hapa shamba, kabla ya kwenda Bwereo, kuna mji hapa nyuma, wallahi alipata tabu sana. Amejenga nyumba yake, amestaafu serikalini, kila anapolala asubuhi anaamka amelala nje. Mpaka shekha akaendesha ile kesi, kamwambia uza nyumba, uza.
Nyumba nzuri, mimi nimeenda kuiona mwenyewe. Kila anapolala yule mwanamume na mke wake, anaamka asubuhi wako nje na milango imefungwa kwa ndani. Nikaambia mama, hatuna chochote, lakini inshallah tumekuja haraka, chukua hizi chupa 10. Chupa 10 ni 30,000 tu. Kamwage 3 hizi uwanjani, msafisha ile nyumba yako na wewe mwenyewe na mkeo. Inshallah usingizi wa leo utajua nini kinachosumbua nyumba yako. Alipokwenda kufanya yule bwana, usiku ndio anajulishwa kinachoendelea katika ile nyumba. Kile kiwanja alichonunua, kumbe nje pale pana kaburi. Watu walimuuzia tu wenyewe wakaondoka. Hizi nyumba tukinunua viwanja tuulize wale wazee wa miji, hebu tupeni hapa kuna nini? Nje pale pana kaburi, mwanae yuko amani huko, na lile kaburi kuna kitu kimefukiwa juu ya lile kaburi. Mwenyewe aliweka kulinda ile kiwanja chake asije akauziwa mtu mwingine. Ameota ile ndoto, na ndoto ile aliposimulia tukamwambia inawezekana, twende tukaone tukashuhudie. Mpaka klipu tulikuwa nazo miaka miwili mitatu imepita hapa. Tumefika pale, anambia nilipopaota ni hapa, ili kaburi limekaa hivi. Kumuuliza mzee mmoja anasema mwenye kiwanja hicho alizikwaga hapo, tunasikiaga lakini hatujui. Sasa bora umejenga pembeni, je, ungejenga ukaona lala naye chumbani ingekuwaje? Tumefukua, tumeenda kulikuta chupa la mkoloni, chupa yale ya mkoloni yale marefu, halafu yana shingo ndefu hivi kubwa, pata hii limefukiwa chini pale, Sheikh Maalim, limefukiwa chini pale. Tulivyochimbua kulitoa lile chupa, ndani kuna nyoka anaishi, mna maji na yule nyoka tu. Nikamwambia bwana, mzigo wako huu utajua pa kuupeleka, sisi tunaondoka, tusije tukabeba mizigo alafu baadaye ikafanyeje, ikaturejea. Alilia yule mzee, nikaambia mzee, hii kazi nzito, hapa ndio nilipoishia mimi. Hakuna kitu naogopa kama majini, umenielewa sijui? Tutasema na majini wewe, nikiona linanizingua tu naambia hebu ondoka kwanza nipumzike, tutaonana kesho. Hapo ndio nishakuondoka mie, umenielewa sijui? Sasa yule mzee alipoona vile akanambia, wanangu, fanyeni mnachokifanya. Nikaambia bukhuli yake hili ni kwenda kulitupa baharini, libebe mwenyewe ukavunje chupa, sio litumbukize na chupa, ukavunje chupa, yule nyoka atumbukie kwenye maji. Umenielewa sijui? Kesi yake imeisha. Mzee ananiambia semeni pesa mnayotaka, nyinyi ndio mnajua kwenda kulivunja hili chupa. Nikaambia utaingia mwenyewe kwenye mtumbwi ukavunje mwenyewe. Umenielewa sijui? Ya kwangu mimi mwenyewe nitayavunja mwenyewe, siwezi. Huyu alikimbia, huyu alitangaza, mke wangu anaumwa Dar es Salaam, ngoja niende nikamtibie kesho. Umeona eh? Lakini maskini alipokuja kusikia tumepewa milioni 5 akaanza kubembeleza, niwekeni na mimi kidogo. Nikaambia ukila hili na wewe umo, umenielewa sijui? Hey, nikamwambia chukua hili kombe dawa kalifanyie kazi, wallahi utakuja kuniambia shekhe alichokizungumza ni cha maana. Sasa wewe uliache wenzako wanachukua, alafu wewe kaa. Sitaki niseme mengi, nimpishe ndugu yangu aseme, tumpishe Sheikh Fadi aingie kwenye dua, na yeye atatumia kiasi cha dakika 10 15, inshallah tuingie kwenye dua. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.